Info Channel. Subscribe now.
Yes bana, mambo yanazidi kuwa mazito kupitia mitandao ya kijamii, na hii leo kupitia ukurasa wa Instagram wa msanii ALIKIBA amemjibu producer wa muda mrefu kupitia kiwanda cha muziki Bongo Flava Master J, ambaye anaonekana kupitia klipu mbalimbali akimzungumzia ALIKIBA vibaya kupitia zile exclusive interview ambazo aliweza kufanyiwa kupitia usiku wa Bongo Star Search, yani ile grand finale ambayo ilifanyika siku ya jana kupitia ukumbi wa The Superdome Masaki na kuhudhuriwa na watu wengi. Sasa kuna clip za interview za Master J zikiwa zinaendelea kupitia mitandao ya kijamii zikisambaa kwa kasi, akiwa anamzungumzia msanii ALIKIBA kwamba ni mbanapua na asifananishwe na Bien kutoka kule nchini Kenya. Utakumbuka kuhusiana na mjadala ambao unaendelea kuzungumzwa kupitia mitandao ya kijamii kuhusiana na wasanii wa Bongo Flava kushindwa kuperform live kupitia usiku wa Trace Music Awards ambao umefanyika kule Zanzibar. Sasa hii ni moja ya doubt ambazo zinaendelea kuzungumzwa kupitia mitandao ya kijamii. Tumemwona mtu kama Diamond, Harmonize, lakini pia Mario TZ ambao walikuwa wakiwakilisha vyema nchi ya Tanzania kupitia usiku wa Trace Music Awards, lakini pia walikuwa wanadada kama Zuchu, Nandy na wasanii mbalimbali. Lakini kupitia usiku ule pale ni kama vile maneno yamekuwa mengi kupitia mitandao ya kijamii kutoka kwa mashabiki wengi wakizungumza kwamba wasanii wa Bongo Flava wana safari ndefu kupitia ile moment ya kuperform live kupitia live band. Na Bien kutoka Kenya ni moja ya msanii ambaye alionekana kuperform vizuri kabisa kupitia ile live ambayo alionekana kuperform kupitia usiku wa Trace Music Awards kupitia mitaa ya Zanzibar kule. Sasa mwandishi bwana alimuuliza Master J kuhusiana na je, ALIKIBA na Bien ni nani ambaye anaua kupitia ule muziki wa live? So Master J bwana alimjibu na kusema kwamba usimfananishe Bien na ALIKIBA kwa sababu ALIKIBA yeye ni mbanapua. So wasanii wengi wa Bongo Flava ni wabanapua. So ni kitu ambacho kimekuja kutafsiriwa tofauti na msanii ALIKIBA na kuona kama Master J amemdisrespect kuhusiana na jinsi ambavyo aliweza kuwajibu waandishi wa habari kupitia ile exclusive interview ambayo Master J inaendelea kusambaa kupitia mitandao ya kijamii. Sasa ALIKIBA yeye amechukua picha za klipu mbalimbali ambazo alikuwa akifanyiwa mahojiano na kuandika ujumbe ambao unasomeka hivi: umekuwa ukiropoka sana mitandaoni bila kuheshimu wala bila kujiheshimu wala kuheshimu watu. Sijui unajiona nani? Yani kama vile wewe ndio unapandisha watu daraja katika maisha, mabadiliko yako ya akili unayaweka hadharani. Unataka tujisikie vipi sisi tunao kuheshimu? Unaropoka sana siku hizi, umesahau brand yako uliyoitengeneza miaka mingi. Unahitaji kunyamaza, sio kila kitu watu wasubiri utasema nini. Una dalili zote za upinde, maana umekosa heshima siku hadi siku. E bana, huu ni ujumbe kutoka kwa msanii ALIKIBA ambao ameweka kupitia ukurasa wake wa Instagram. Una masaa mawili ukiwa na likes 28,000, yani watu ambao wamependa ujumbe huu ni watu 28,000, lakini comment ni 4,800 na kitu ambazo zinaendelea kumiminika kupitia post ambayo msanii ALIKIBA ameweka kupitia ukurasa wake wa Instagram. Lakini ALIKIBA akamaliza na caption ambako kanasomeka hivi: upinde. Yo, huu ni ujumbe kutoka kwa msanii ALIKIBA kuelekezwa kwa Master J ambaye siku ya usiku wa Bongo Star Search Grand Finale Master J alionekana akimzungumzia vibaya kupitia ile exclusive interview ambayo amekuwa akiojiwa na platform mbalimbali za online na kuonekana akimdisrespect msanii ALIKIBA kupitia zile exclusive, kitu ambacho ALIKIBA bwana zimeweza kumfikia na kushindwa kuvumilia jinsi ambavyo anaona jamaa ameweza kumzungumzia. So ALIKIBA amekuja na ujumbe mrefu kinoma noma kupitia ukurasa wake wa Instagram, na ikiwa ni majibu ya kile ambacho Master J amekianzisha kwa msanii ALIKIBA. Utakumbuka ALIKIBA ni moja kati ya msanii ambaye alishindwa kuperform kupitia usiku wa Trace Music Awards kwa ile sababu ambayo inazungumzwa kwamba kushindwa kuafikiana kwa pande zote mbili, kwa ile management ya msanii ALIKIBA lakini na management ya waandaaji wa tuzo za Trace Music Awards, kitu ambacho kimepelekea msanii ALIKIBA kuondoka kabisa eneo la tukio na kushindwa kuperform kupitia usiku wa tuzo. Ebamine Jackson Jambele Bizman na komeka safi kabisa. Hii hapa ni Gangana Info Channel, chimbo moja tu ambalo tunakusogezea yale matukio ambayo yanaendelea kuzungumzwa kupitia mitandao ya kijamii.
Gangana's Info Channel. Subscribe now.